Hapa soko ya Mitaboni ambayo ndio soko kubwa ya wodi ya Mitaboni, ambao kuamkia asubuhi wa leo kitu saa 10:30 nilipigiwa simu nikaambiwa kuna duka ambayo ni hardware ambayo imeibiwa na hatimaye ikawawashwa moto. Tukajaribu tukazima huo moto, hakuna mazima moto ambayo imekuja kuzima huo moto, na kumbe sio hiyo duka peke yake, tukapata pia kuna duka la wholesale ambayo inamilikiwa na Mwanza Joshua ambao pia ilivunjwa mlango wa mbele, wakachukua laptop na wakachukua coins ambazo zilikuwa ndani na pia mali ingine ambayo haijajulikana ni ya kiasi gani. Baadaye wakaenda kwa duka ingine, huu ni usiku mmoja, wakaenda kwa duka ya M-Pesa pia wakavunja. Bahati mbaya msichana mwenyewe ambaye alikuwa analala nyuma ya hiyo duka, akaamka akapata wezi ndani, wakajaribu wakampiga simu yake na wakamuumiza mkono, hatimaye wakatoroka, lakini waliwacha viatu hapo. Pia kuna baa ingine inaitwa Top Town ambao walivunja mlango wa nyuma wakaingia ndani. Bahati mbaya walipata watu ambao walikuwa makastoma walikuwa wamelala hapo, wakauliza ni nini mnatafuta, wakajaribu kung'ang'ana na huyo customer, lakini wakatoroka wakaenda. Tunasema soko moja kufahamiwa usiku mmoja, na pia askari hata hawajui kama kuna kitu yote ilitokea. Kituo cha polisi kiko tu hapa karibu, hakuna information wako nao, hata ni kama si ndio tumewapelekea news. Ni kuonesha hapa hali ya usalama imezorota, na tunauliza national government ituondolee askari ilete wengine for more security, na pia wananchi wafanyabiashara wa Mitaboni wakuje pamoja ili tuweze kuandika askari ma watchman.